Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa baada tu ya yule aliyekuwa rais wa taifa la Malawi, namzungumzia Lazarus Chakwera, kukubali matokeo na ambapo alimeweza kushindwa kama rais wa taifa hilo. Sasa wengi wa Kenya na pia viongozi wa upinzani wamejitokeza na kutuma onyo kali kwa Rais William Ruto wakisema kwamba inafaa aweze kujifunza kutoka kwa yule ambaye ni rais wa ama aliyekuwa rais wa Malawi, namzungumzia Lazarus Chakwera ambaye ameweza kupoteza kiti cha urais, ambapo sasa Chakwera ameweza kuongoza tu kwa muda ama kipindi cha muhula mmoja, ambapo sasa viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua na pia yule ambaye ni Cleophas Malala wanasema kwamba Rais William Ruto pia ajue kwamba yeye pia ni one term, ambapo tuliweza kushuhudia sasa kura ambazo zilikuwa zinapigwa kule Malawi ziliweza kuweka wazi kwamba Lazarus Chakwera aliweza kushindwa baada ya kuweza yule ambaye ni mpinzani wake kuweza kuteuliwa kama rais wa taifa hilo, ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba hiyo ni onyo kali kwa Rais William Ruto ajue kwamba sasa next ni yeye ndiye ataweza kuenda nyumbani. Hii ni baada ya rais mwenzake Chakwera kuweza kushindwa kwenye uchaguzi wa urais, ambapo sasa wengi wa Kenya wanaendelea kutoa maoni wakisema kwamba sasa Ruto ajipange, kwani saizi viongozi wengi wamejipanga kuhakikisha kwamba wanamuondoa mamlakani. Lakini swali ni je, iwapo Rigathi Gachagua ataweza kumenyana na Rais William Ruto, je, Rigathi Gachagua ataweza kumuondoa Ruto mamlakani kweli ama mambo bado? Mtazamaji, la msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata.